Yes man Mtiso.
Yo, oh, kumbe tuko live.
Tulikuwa live kitambo.
Eh man,
Maji kutoka jana asubuhi tumekuwa live.
utafanya nione ni kama tuko ni jioni saa hii bwana, ni asubuhi Ruth.
Yeah, iza greetings.
Massive greetings. Uko vipi?
Niko Vulai.
Bana, jana tumepumzika, sasa niko fresh.
Maze hiyo day moja tu inakuanga fiti.
Bana mazee. Kwanza ukipiga hesabu vizuri, usizunguke. Nimegundua off day haifai kuinuka.
Ufai kuzunguka, na tena ufai kufanya makazi mingi. Sasa ufai kufua.
Hata kama nguo ni chafu, hata kama nyumba ni chafu, usiguze.
Hiyo tulia, hiyo ni off day.
Tulia tu.
Si unakuanga kazi.
Hiyo ndio. Yes, tulia.
Hiyo kazi tafuta pesa ya kulipa mama fua afue, si ndio?
Jana ni relax tu.
Au niko fiti.
Ah, nasikia fresh. Indangalasi wasemaje?
Dangalasi ya mvua tumenyesha pia kuko fresh aje.
Mm. Naona huko.
Me humble tu jana kuka compound. Na ngoja tu kabeste kangu kana come tunapiga story.
Oh, jana kalikuwa, oh, kalitoka chuo jana ni muhimu sana.
Kama piga tu story.
Muhimu sana.
Muhimu mazee. Hiyo off day inakuanga muhimu.
Yeah, huko. One or two times unafika huko mtaa pia unajua one two venye inaendelea. Unajua ukikaa pia away bana unaweza sikia hata nyoka iliingia kejani.
Mazee, sasa ndio baa kwangu sasa hiyo kutulia ndio situlii nafieka.
Eh. Bure unaweza kuwa hata si jirani, mgeni na kuume hata usiku.
Asubuhi
By the way, uliona ati Nigeria kuna dem fulani aliumwa na nyoka Nigeria akadai. Na alikuwa celeb. Uliona kitu?
inalingana, sijaona lakini sasa inalingana ni nyoka gani ilimuuma. Kuna nyoka huwezi hata maliza 24 hours.
Hiyo nayo ilikuwa, I think ilikuwa hiyo. Hata alimaliza 3 hours kweli 4 hours.
Kuna nyoka hata 3 hours ni mingi. Kuna nyoka ikikuuma we ni kudedi.
Unaenda.
Unaenda.
Eh, no.
Yaani juu inalingana amekuumia wapi.
Inalingana pia ni type gani, sumu yake pia.
Kuna nyoka akikuuma unaweza fura tu mguu, hata ile kukata tulikuwa naambiwa unakatakata.
Eh.
Sasa kumbuka first aid.
Eh.
Hiyo inasaidia haraka haraka. Lakini kuna mwenye sumu yake inaenda na damu. Vrrr, vile damu yako
Oh, inakudunga alafu damu wakati inapanda inapanda pia nayo.
inapanda nayo na huwa ina target heart.
Oh, inaenda afu inashika ina
Alafu within 10 minutes nini inapasua heart.
man.
Hiyo ni sumu tu.
Eh, buda.
Nyoka usicheze na nyoka ni mnoma.
Nyoka ni noma. Kuna best yangu ilimuuma huku mpaka wa leo alifanyia operation.
Huku maana sasa
Eh. Ilifura bado imefura mpaka wa leo.
alikuwa amelalia ama alikuwa anapita.
Sasa sijui nini ili happen.
Unajua kuna zile nyoka ziwa iko kwa njia miti, si unaelewa? Miti ziko hivi, so wewe unapita.
Na hakurealize unajua.
Huwezi realize.
So wakati aliona mfurafura kwenda ndo akatoa ile meno zake mbili.
Meno zilikuwa zimekwama. Huyo hata alikuwa nyoka mzuri, huyo ana poison. Alafu unajua pia kuna style lazima akae ndio remove poison. Ukimpata tu off guard hivi akikuuma, hiyo poison inakuanga hakuna.
Watoi?
Hiyo poison iko stored kwa tail na inatoka when ako kwa danger, when anatafuta prey. Ndio sasa zile
Two scenarios.
two scenarios, ama ni prey.
Whether ako attacked ama anasaka prey.
So lazima tena akae design fulani ndio akuume. Haiwezi kuuma tu akiwa hivi straight.
So akikuumia kwa maji unadai
Hapana. Na kwambia nyoka na kuuma, sumu yenye nakuua ni kulingana na makali yake na ile style alikuwa amekaa.
na style.
Kama alikuwa tu kwanza kwa nyoka ni, kwa maji ni ngumu akuume.
Juu akipanua mdomo maji inaingia.
Lazima unaona lazima ka coil kakuje hivi juu.
Alafu tena style ya kukaa.
Unaona vile cobra hufanya? Sasa ndio attack. The moment
So hapo sumu inakuwa imetoka kwa tail.
sumu imeshatoka kwa tail.
So iko ready.
The moment ameshafanya hivi sumu iko kwa meno. Huo ni hatari. Kama hujamrattle kako tu fit.
Oh.
Angalia tu nyoka kabla umrattle atakuwa tu fit, lakini mrattle kidogo utaona tu alafu anafura, kuna kitu nafura kutoka kwa tail.
Atainuka sasa angalie.
Hiyo ni sumu inakam. Sumu inakam. Sasa inakuja hapo kwa meno ready. Na kama ni spitting cobra ako na ile
Hata si lazima kuume, anakurushia tu.
huyo akuumi, ule ana attack macho yako. Ule ana attack macho yako. Ni imagine hiyo distance anaweza tupa kitu kama 5 meters.
Hii buda 5 minutes ni kama kutoka hapa kwa radio.
Anaweza kukutupia 5 meters.
Eh, noma.
Sasa na arushi kwa kifua.
Kwa macho.
Na ni time.
So hiyo sumu inakublind.
Walai.
Hapo na hapo.
Hapo na hapo, wewe ni kipofu.
So udai lakini unakuwa kipofu.
Sasa si anaweza kukuattack.
After amekublindisha.
Sasa hiyo kwanza ni first weapon.
Eh man.
Kwanza wewe ni blind.
Eh, no man. Sometimes huwa nakuwa scared sana. Especially cause nakumbuka kuna time kijana anko wangu nyoka ilimuuma. Ilimuuma style ingine ya kifala. Unajua ni wale watoto kidogo wako na disability ya akili kidogo.
Mentally.
Ndo alidai kijana. So unajua amekaa home, amemwacha home peke yake. Ni mtoi mdogo tu, mtoi hakuwa ni kitu. So unajua nyoka ikakaa ikampata tu amerelax.
Ikikam
Sasa unajua si anaona ni kitu ina nini?
ya kucheza.
Akachukua slippers akaanza kucheza na akiipiga, ilimuuma.
Makosa niyo ati ya kuipiga. Watoto hucheza na nyoka linakosa kumuuma juu nyoka ama any animal huwa ina sense the touch.
Lakini sasa hii si sometimes unajua watu wajuangi kucheza na kunini.
Ndio nakwambia hiyo kuna mnyama huwa ana sense touch. Huu ni mtoi tu ananiguza, wachana niachane.
Lakini unajua kuna watu wengine wanaipiga.
Aweza kuna ile mtoi anavuta mpaka mkia
Hata si kuvuta mkia, anachukua kitu kama fimbo anaanza kuipiga.
anaipiga. Unaona hata cat mtoi ama dogi asiguze ile mkia juu animals wengi zina sense na mkia, si zinaogopa, zina sense.
Yes, naogopa mkia, kushika mkia.
Dogi kabla attack unaona ataraise mkia, akienda kusmell ameraise mkia. Hata huyo nyoka nimekwambia ana so unaweza pata the youth alikuwa hata mpigi na slippers, anamvuta back juu moment akimhit yule nyoka ataanza kurun akienda.
Man. Oh, eh.
So hapa kesi yangu mi nikiangalia sikuwa
Hata hakuna mtu alikuwa
mi naona akimvuta back tena. Wacha nituachie story ya nyoka.
maybe. Eh, hii hata ikuwa story.
Watazamaji
Watashangaa, hawa watu wanaongelea vitu gani?
wameanza kugua, lakini wanafaa tu wajue hizi ni story za base. Base inanga na ati timetable ya story.
Eh, hakuna.
Unajua story inaanzaga from nowhere to somewhere. Tena mnajipata mko nowhere.
Nowhere to somewhere then nowhere.
Then nowhere.
Na tunakafunga.
Juu hiyo ndio vile story inafaa ikuwe.
Yes I.
Juu si eti ilikuwa imescriptiwa. Nilikuwa nimekupigia kitambo story ya Lent. Nakumbuka nikikwambia kuna kwanga na time yenye the Catholic do fast. Unapata
Inaitwanga Lent sijui what?
Lent period, Lent season.
Lent season.
Ndio hii time tunaanza, imeanza leo.
Nisema na Ash.
Ndio Ash Wednesday.
Ndio Ash Wednesday.
Yes I.
Oh, ni leo.
Inaanza leo. Yes I.
Eh, nakumbuka ukiniambia.
Ash Wednesday. Na kuna apart from hiyo nikakwambia Ash ya, tuachane na hiyo Ash ya Catholic na nini, nikakwambia hiyo time earth huwa inajipurify. Ni purification ya earth, inajicleanse. Sasa saa hizi tuko kwa cleansing period.
Tuko cleansing period. Yes I.
Na same day ndio bado Muslims wameanza.
Ni ya Ramadan.
Umeniget?
Yes I. Na how comes ime fall? I mean falling the same nini? Z.
Huwa ni calendar. Hizi vitu juu zinatoka kwa mtu mmoja, kuna time zitapatana.
Exactly.
Umenielewa? Ni calendar.
Lakini huwa hazikuwa the same period.
Lakini ni una calendar wa sijui ndakuelezaje. Hizi vitu zikuja zinakutana time fulani.
Yeah.
Yaani mnaenda hivi juu ziko coiled kutoka kwa mtu mmoja.
Yes I.
Zote ni Judaism. Unaona?
So lazima zi fall under the same eventually one of these.
Ehe.
Hata sisi tulikuwa si hata mimi nilikuwa nauliza, kwani Christmas inakuwa tu Wednesday, Thursday, kwani kwa haikui saa tu?
One of the fine days. Unajipata kumbe inakujanga hata Sunday.
Exactly, kuna time hata ikakuja hata Sunday.
Sasa ba hiyo Sunday unakujaga ni siku ya church, so yani uenjoy.
No. Sasa wenyewe.
Unaelewa?
Eh.
So hii Lent ni 40 days.
Inakuwa for 40 days.
40 days. Na hao wamechukulia 40 days kusignify a story. Hiyo sana Christianity, 40 days journey ya the Israelites, 40 days journey ya Jesus kwa wilderness, nakumbuka?
To Canaan. Eh.
Yani ni ma 40 days na 40 nights ile yenye Jeremiah, ni Jeremiah ama Elijah?
Oh, inakuanga ni remembrance of 40 days kibao.
Yes I.
Sio moja tu ati ya Canaan sijui to what.
Hapana, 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 hapana. Sasa hiyo ya Canaan ya wilderness ilikuwa wasi wa Passover.
Mm.
Hiyo ilikuwa Mwisraeli.
Wale wenye walikuwa Misri wale. Eh.
Hiyo ni ya kwanza. Then baadaye vile Christianity iliformiwa the 4th century, Na Rome. Rome inataka kucelebrate Easter, Passover. Okay, this Lent period ama hii season ni ya kukaribisha Passover. Unaona kama Valentine. Unajua people start celebrating 14th, well inafaa ianze 7th. Unabet 14th ni climax Valentine.
Valentine.
14th.
Kwani inafaa kuwa wiki mzima?
Yeah man.
Ala.
Iko mpaka na chocolates day, hugs day, kiss
Kwa hiyo hiyo siku 7.
Ndio inakuja ina boom. Sasa wase wengi wanangojanga tu siku ya celebration. Ni same na Passover, Easter. Saizi ndio imeanza.
Yes, I. Na itapiga 40 days.
Umeget? Hii 40 days. Sasa tukienda ku Easter ikifika, tumemaliza hii 40 days journey. Hii ilikuwa ni celebration ya Myahudi ya kukumbuka venye alitoka Misri.
Yeah.
Unaona?
Yes, I.
Na wakaambiwa kwamba lazima hizi 40 days wazi observe fasting na kupray na kujicleanse. So kwa hii 40 days hii
Yes, I.
mwenye ana practice Lent anafaa kudu vitu tatu muhimu. Anafaa kufast.
Hiyo ni moja.
Unaget? Anafaa kukuwa prayerful.
Hiyo ni ya pili.
Alafu anafaa kugive out.
Kuwa mkarimu.
Kukuwa mkarimu.
So ku give out as in unatembea streets uki
No matter what, but ukuwe mkarimu. No matter kama
wewe mwenyewe tu utafuta tu venye utakuwa mkarimu.
na mbinu yako ifai kushout.
Wewe mwenyewe tu.
Like the way my MPs wasikia, sasa tumeanza kufunga, mimi nimepeleka gunia tatu za mchele sijui wapi wapi. Haifai kushout.
Haifai hivyo. So the moment ashout umeharibu.
Umeharibu. Na get.
Nimekupata.
So, na hii kufast ni kujinyima vitu zenye unapenda most. Si fast tu ya food.
So hata oh, ni kuavoid vitu zenye unapenda hata mambo ya badminton, si ndio? You don't engage your wife nini?
Yes, I. Yeah, hizo ni vitu zenye unapenda hizo.
Hiyo ni purification hiyo sasa.
Kumbuka hata yeye kama hiyo body, unajua religion huwa imechukua science ya world na ikaleta into teaching. So nimekwambia kama kiworld mzima, kama universe ina undergo purification, kumaanisha ndio tunamaliza sasa msimu, tunaingia kwa spring.
Yes,
Tunamaliza msimu wa jua alafu tutaingia kwa ndio sawa mwaka unaenda kuanza.
Yeah. Tumemaliza summer sasa.
Sasa Passover inapoisha tu tap, tunafaa tukue tunaanza new year. Yaani hiyo Easter ni new year. Hiyo Easter.
Hiyo ni according to Judaism calendar, si calendar ya kawaida.
Tena according to, yani tena tutoe makalenda sasa, kama tungekuwa tunasema tunafuata season zetu kwa kupanga mwaka. Sasa saizi ndio mwaka inaisha.
Buda.
Umenielewa? Kama ingekuwa ni season, tunaangalia season, hatuendi na calendar, season zetu.
Nimekupata. Hatuendi na calendar, tunaenda So like summer inaanza when? November. Ama inaanza?
Summer ni ma Oktoba.
So inaanza Oktoba mpaka Feb. Man.
Unaget? Ikifika pa December ni climax. Tuna ma festival mingi ziko hapo December.
By the way,
Unaona?
so in short, most of these festives zinafaa zikuwe within summer, hiyo period.
Yes I.
Hiyo ni mpaka Lent.
Yes I. Sasa Lent ndio kumaliza Lent ya kukuosha sasa.
Oh, hiyo sasa ndio ni kama kufunga. Hiyo sasa after visanga yenye umefanya.
Umekuwa after visanga zote umekuwa ukifanya, ni time ya repentance.
So hii 40 days ni purification.
Ni purification ya both man, animals na hata universe, hata trees.
Yes, sir.
So utapata most of the trees are shedding their leaves.
Yes, sir.
Unajua ukitaka kwa spirituality lazima uconnect na nature.
Yes, I.
Usipo connect na nature utakuwa tu Bwana Yesu ndiye, yani hauna clue yoyote.
Hata haujui wewe bwana unaimba nini?
Jiulize mbona aitwe Bwana? Eh? Ni kama there's a time I went to, nilikuwa kotini, sawa? Then judge akawa ni mwanamke. Na ile koti ilipojaa, nilipoamshwa kuongea nikaamka sasa sikujua kwamba niko kwa koti iko na wajinga. Umenielewa?
Yeah.
So I stand up say, and I just called her my lady. I called her my lady.
Of which si mbaya.
It's the ndio inafaa, ndio inafaa itwe hivyo.
Si ni title? Ni title ya my lord, opposite ya my lord.
Anafaa itwe my. So nikaangalia kwanza wale makara wanasimamanga hivi, wote wameshtuka, wako.
Wakashtuka.
And Judge mwenyewe ako tu comfortable.
Na judge mwenyewe? Well, relax.
Alikuwa tu sitati. Yani yeye hakuzusha kuhusu kuna Kuna part alizusha ambayo pia nilimclarify.
My lady.
So nikimcall my lady, au makarao wanashtuka. Makarao kwanza.
Kusoma, mtu wangu.
Mazee, wengine wamesoma lakini Hawaelewi.
Masomo ni muhimu. Hawaelewi.
Juu mimi nilikuwa tu naangalia the opposite of the Lord ni lady.
Ukiita my lord, hiyo ni mwanaume. My lady.
Alafu nakuja naangalia kuna landlord na kuna landlady.
Landlady.
Mbona ikifika kwa ma landlord tunawapatia hiyo
Ni sawa. Lakini sasa kwa majaji sasa tuna
So kwa hiyo siku kuongea na judge nikamwambia, "My lady, nilikam kwa koti nikijua koti ni mahali ambayo tunakam kuseek justice, haitaki cunning, lakini vile nimeona shughuli zenyu nikarealize hii ni man's court." Umepata?
Yes, sir.
This is a man's court. It needs more intellectual. Haihitaji kukuja
Hiyo ni after reaction ya my lady.
After reaction ya my lady, okay. Nilikam hiyo my lady ilikuwa tu part. Isa nyingine. In the same judge.
Same day ama different days?
Okay, it can be the same day ama the next
A different day,
June, but to the period of two zimeshikana. Ni same case. So nikaambia your lady, hii koti nikikuja nilikuwa najua ni koti ambayo iko na justice, kuja hakuna prepare. Unajua kitu yenye ni ukweli haihitaji preparation.
You don't prepare.
But vile nimefika kotini nikagundua hapa nahitaji preparation because it is a man's court. This is a man's court. So the judge akafuse, akadai, "Utahitaji man's court na ni woman ako hapa?"
No, yeah.
Nikamwambia, "You are a mankind.
Buda.
You're forgetting you are a mankind. And the fact remains, you are a womb man, a man with a womb."
Hiyo ni kotini unasema?
Yeah.
Lakini Roots wewe.
And she was like,
Akakwambia unyamaze?
Yeye ndiye alinyamaza. It is fact. She is a womb man. She is a mankind. Man ni general.
Yes.
So opposite ni kenye umebeba, the womb. Ndio inakudifferentiate juu kama matiti, wanaume wanamea tu matiti.
Yes, tuko na matiti.
Unaelewa? Na hadi kuna yenye tu ni kubwa kubwa.
Yeah.
Wachana zetu flat kama. So the only thing differentiate these two man, one man has got a womb. The womb man. Haitwangi woman. It is the womb man.
Ni womb man. The man who has a womb.
Yes.
But we are all men.
We are all man. Man. Sisi ni maman. Tofauti tu ni man moja katikati wetu ako na womb.
Yes, I. Yes, I.
Umeget?
Nimekupata.
So earth inaallow huyu man, huyu woman kuundergo purification.
Yes, I.
Unaona hii time. Unaona vile demo anaenda period, anajicleanse.
Yeah, hiyo ni cleansing.
Hata si rivers na do hivyo. Na ni 40 days. Hata Naturally, wewe utaona ni naturally nature inajicleanse.
Natural tu zenyewe.
Inatoa hiyo madamu chafu vile sasa sahii hata inakuanga advisable not to go to the riverside because the river is cleaning herself. Inatoa uchafu. So tile maji utakuonoga nayo Ni chafu.
Itakuwa ni chafu. Yes,
spiritually. Lakini sasa kama hujui na unajidai wewe ni religious, so utaenda tu kwa mtu kuoga.
Yes. Hata wangapi wameshaoga sahi?
Ati maji ni ya Mungu. Maji ni ya Mungu. Unaona? Utaenda tu pale kwa maji ni ya Mungu. Lakini kuna unaambiwa kwamba iko chafu spiritually, wewe hujui.
Spiritually ni chafu, utaruka.
Unaona?
Kama huwezi, kama understand. Now, of which mimi najua majority ya Christians wenye tuko nao, hata Muslims, bana to practice nini?
Tunafuata jina tu.
Bas.
Jina tu, yani ni show off.
Yani watu hawachukui time ku read the Bible deeply.
So unacheka kama fasting. Fasting unajua maana yake nafaa. Si seme mimi na fast hii wiki. Nafaa ni make sure ndio pia amekula ile chakula yangu.
Si atujiweke after umesha fast tena uanze
Nakuja na make sure si mimi natumiaga 70 bob daily. Hiyo 70 bob naitoa.
Unapea DOP.
Na make sure kitu ziko fit. Hata si lazima DOP, juu DOP anaweza jisimamia. Naweza make sure tu kuna msee mimi na mfeed na hiyo 70 bob yangu daily. Na siandiki kwa ukuta ti leo nimefeed, seti kwa Facebook naenda na kamera na ti hapana.
Hatuna post. Pole pole.
Pole pole So hii fasting, zile vitu ambao huwa unapenda una give out.
Kwa roho yako.
Seti una fast.
Mchana ikifika saa 9 usiku unakula. Like our brothers, kuna mabrothers hawa ma Muslim. Majamaa wanakula usiku.
Man, ni saa wanakulaga na saa 1.
Kutoka saa 1 mpaka saa 10 hiyo ni kukula tu usiku.
Usiku.
Most of them, si wote, juu kuna our brothers pia wako strictly kwa religion.
Majority.
Siwezi sema wote, but majority inakuwa ya kwamba tuna fast tu mchana, usiku tunakula.
Si wote, of course.
Sasa mchana huyu jamaa anashindanga na maji.
Hata maji zi, kuna wengine wanaona maji zi.
Sasa sio mchana akipiga tu kwa juu alikula machapati na mchele usiku.
Oh, zimelipuka.
Maji tu alafu anakuja wapimia hapo hivyo. You are not fasting for the people. You are fasting for yourself.
Hiyo ndo problem. By the way, watu wengi huwa wanafanya vitu kuimpress kama fasting, hatunataka pastor kuona.
Yeah, na tena siku moja takuja kuongelea fasting kivyake. Juu kumbuka pia unafaa fast with intelligent. Juu si right kufast.
Fasting si right.
Kama most time ametupatia hizi machakula zote. You are fasting, you are fasting, you are fasting because you are weak.
By the way, fasting, I think fasting sinafanga ikwe uko na issue. Kuna issue.
You are weak. You are punishing your stomach because you are weak. You are weak about it. Because the one that created the universe hakutuambia ati itafika mahali ndo ni tamaa yangu sasa imenibeat mpaka lazima tu ni fast ndio nirudi kwa sense zangu. Na tufai kungoja hiyo time ifike upigwe mpaka uanze kufast. Unaona?
Ukifeel tu like z ndo unaanza kujifast.
Yani ni self inafaa tu already wewe uko kwa hiyo momentum ya kufast.
Cause ni self. Yani hata ifai tu mtu anakumbusha ama ati inafika late period.
Ati na Lent time hivi.
Anytime tu na feel ni aje niko mwimpure.
Yeah man, you go.
Unaanza tu.
Hata una vile wewe umeniambia uko kwa diet fulani, hiyo ni type of fasting.
Ma yeah.
Unaachana tu na kukula machapo and sitaki hizo machapo.
Yeah, zi.
Unarudi usingoje tubaki kwa na date fulani tuna fast.
Yeah.
Hiyo ni ya show off.
Hiyo ni show off.
Hiyo ni ya show off. Hata jeshi tunaifanya sababu ya jeshi.
Hiyo ni kutaka kuimpress jeshi. By the way, in fact, hata fasting ifai hata to impress Mungu na fasting. Cause ni personal.
Ni yeye ndiye ameumba hizi, tunasema Mungu ndiye ameumba hivi vyakula.
Nenda mtupatie food.
Na food ndio fuel for our journey. Sasa mbona tujiumize? Tunajiumiza juu tunataka kurudi kwa tumbo yetu imeumia. Turudi level fulani.
Mwili imelegea mahali.
Ile mwili imelegea mahali fulani. Turudi level.
Lakini it has nothing to do with spirituality ya mambo ya uokovu na nini.
Kwanza kwa mtu mwenye fast, nilikuwa sema tuipige tu siku ingine. Lakini kwa mtu mwenye fast ni easy sana kusifiwa mbele ya watu na ni easy sana ye kuanguka mbele ya watu.
Yes, I. Na majority of them wanakuanga na chini ya maji ya sidhani kwa ufast.
Bas, yani hiyo kufast atasifiwa na watu, nani ufast, lakini yeye ako hatari ya kufanya nini?
Ya ku backslide.
Ya kudunda. Apate kudunda tu.
Si unasema hiyo backslide ya nini ya fasting hiyo. Yenye umechapa umechapa.
Dunda. Unaona kama ule chali alikuwa na hug mtu ule pasi, anafika tu ana faint. Stomach imebaki bure.
Man.
Unatesa hii body. Kuna mali ifike usitese body ati ndielewe spirituality. This hii spirituality ni ya inner.
Ni tuna fast kuirudisha tu kwa line.
Yani
Si kujitesa.
lakini sasa usipunish zaidi ndio understand spirituality. You are born spiritual. The inner man, see the body. This body can hii body iallow, inaweza enda bar, inaweza enda lodging, inaweza enda brothel, lakini spirit yako way hold.
Ni understanding tu yenye bado tu ni hiyo.
Body imebeba spirit. Sasa usiharibie pia body starehe zake za dunia sababu ya spiritualism yako. Be spiritual.
Be spiritual lakini
Wachana body starehe.
mwili wacha pia
Juu body iko kwa earth very short time kuliko spirit yako.
man
Spirit yako imekuwa hapa, itakuwa ni sasa kama spirit yako iwezi control ile body normal.
lives forever.
Ama pastors wanakula tu vizuri, akina Kanyaris wanakula tu vizuri mpaka mbona pia mimi nisikae tu fiti?
Yeah. Kitambi ndio hiyo huko.
Hata nisipokuwa na kitabu, yani at least nisijipain. Wewe angalia watu wengi wenye utaona kwenye hii Lent, ni vile the Lent of the Catholic kidogo fasting yao ni Ni ya kidesign.
Though mimi sijaona ni Wakatoliki wakifast.
Sababu ni ya kidesign, yani iko haiko.
Iko.
Unajua, at least the Muslims huwa wana tuna fast kwa mpaka wako na calendar. Sasa Catholic wanafaa kufast, ila hao sasa wanajinyima nyama.
Nyama zini.
Nyama ya chakula, meat.
So kwa fasting yako kuna nyama.
Eh, ni meat.
Lakini hiyo si fasting.
Unaget? Sasa wacha hivyo. Unapata mkoro ameweka hapo samaki kubwa kubwa, mbili, na fast. Hii si nyama, hii ni fish. Ndio nimekuambia fasting yao ni ya kidesign. Iko haiko.
Na iko. Hiyo ta iko, tuseme ati iko.
Sasa mpaka Good Friday. Good Friday. Unajua sasa unafaa fast mpaka Good Friday ndio ufungue sasa unafungua. Lakini sasa hao watafast ikifika Good Friday wakule tsimboka, tsimboka na nini tsisaka, waseme sasa
Sherehe. Tumefungua.
Yani this season wanafaa kuwa wanakula bitter herbs. Bitter herbs. Nani anakula bitter herbs?
Mimi tu.
Na
Na mimi sijafunga.
wewe hujafunga.
Yes, ai.
Au kwanza hawezi kula bitter herbs. Kuna mboga kali, kuna miro zingine ukikula hivi nadhani
Unakunywa ni sumu unakula.
ama unadhani wamechukua aloe vera wakamwaga maji.
Wewe wakadip. Ni kali ngori.
Ni kali, ni hizo ndo mboga unafaa kule. Hizo ni mboga ukikula hakuna joy kwa chakula. Na is better a dinner of herbs with quietness than a banquet of meat with chaos. Hakuna chakula itakulwa na nyama pali pametulia tu.
Yes, I.
Lazima kuwe na kelele.
Nyama lazima ilete zogo.
Lazima kuwe na kelele. Hata tu design ya kuikata.
Yes.
Unaona? Yaani
Mfupa imekataa, wanachukua shoka, piga kwa meza shoka.
hata design ya kuirarua. Cheki. Sasa imeiva kwa meza. Wamekuwa kulia kipande kyako. Hata tu kung'ang'ana nayo. Yaani unacheki ni wao.
Ni vita. Saa zingine unatoa upige hata sahani imeanguka tena.
Unaona? Lakini sasa hapa kwa herbs.
Yeah.
Utakula tu herbs zako kama umetulia.
Kwanza hasira inakuwa mboga. Hata uongee na mtu.
Hata huwezi bonga. Hata huwezi bonga. Unaona? So, ukienda kwa quiet banquet yenye iko na maherbs, utaget the true meaning of love. Haina pretense. Juu mwenye hataki chakula sema tu mimi sitaki.
Yes, I.
Juu hii ina mbo.
Yeah.
Lakini pale kuna variety to choose. Hiyo ni nyama. Ah, sitaki nyama. Hiyo ni fish. Sasa hapo huwezi jua nani is real, nani is not real. Juu kila mtu ako well satisfied na kitu yake.
Yeah. Juu kuna variety.
Variety.
Unachukua yako tunakaa kando.
Unachukua yako tu unatulia. Mwenye hakuli nyama amekula timboka zake.
Ama samaki.
Ama samaki yake.
Yes, I.
Unaona? So hii period inafanio kama ni your food. Sema kama Catholics wa wameadvisiwa kukula bitter herbs.
But hawakuli.
Ah, wanadai tu tumefunga.
So watafanya hizi vitu for 40 days.
Wanafaa ifanye 40 days, 40 nights.
Man. But na hao sijaiona wakifunga. Heri niseme tu ukweli.
Huwa wanafunga kidesign vile nimekuambia, wanafunga hawafungi. Na mostly kuwauliza wanasema tunafunga tu kukula nyama. Most of them.
Ndio kwa maana I think vile tu nimekuambia majority of them wanafunga kwa sababu wanataka either kuimpress Mungu ama kuimpress mwanadamu.
Na hata hakuna Mungu, ni kuimpress, ni kenye tunafanya.
Ndio nasema yani vile tu nimekuuliza, hii kufunga inafaa ikuwe for us.
Yes sir.
Ni personal. Mungu wako tu na Mungu yeye ndo kwa sababu yeye ndo anatupatia vitu. Of course hawezi sema ati nawapatie vitu yote alafu mjitese mwachane hizi vitu zote mwanze kunini. So ikifika ni kama kukua mgonjwa. Unajua kukua mgonjwa uende hosi, it's not as if unaenda hosi ukue fiti kuimpress mtu ama Mungu.
Mungu.
Si ni body yako ikue fiti.
Ni body yako.
Unapata? So ni the same thing. Lakini sasa majority wanaenda kuimpress Yes.
Mungu.
Watu hawajasoma neno vizuri.
Yeah, man. Na wenye wanawapea neno pia wanawapea limited.
Wanawapoteza.
Kuna zile verses amesema utoe, usipoheshimu babako utakufa.
Fungu la 10.
Lakini wanasahau pia kuna mali na we baba heshimu nani?
Mtoto.
Mtoto. Au wana sticking to some points that favor them. Unaona kama culture, mila za dunia mzima Hakuna pali Mungu alisema hata 10 Commandments, hakuna pali Mungu alisema ndo hizi. Zote ziko design na called by man. One, to guide the people; two, for self interest.
Yes, I.
Na the most one ni for self interest. Juu hadi ukiangalia 10 Commandments, Moses anaziandika. Moses anaziandika.
Yes, ni Mose.
Na tutakuja kupiga story hizo, juu hazikuangi 10.
Kuiguzia mambo ya
There are 613
Total.
Total.
So wamechukua 10 strongest yenye wana feel ni strong.
Zenye wana feel ni strong. Na hii Hizi 316, 613, they are divided into two, positive and negative, Do and do not.
Ati kama guiding principles. 600. Negative.
Hata hizo 10 ziko into two, And do not.
Kuna do and do not.
As this 613, kuna 365 ama 360 zina represent days of the calendar. Then kuna 200 and something zina represent the bones in your body.
Ibuda. Unasomanga hizi vitu saa ngapi, Roots? Unajua siku moja followers wetu watauliza, na huyu mtu huyu ni kwanza ni Rastaman. Hivi vitu anajuaje?
Man, yeah, man.
We
Ni self realization nilikuwa nakwambia.
By the way.
Na sasa juu tuko kwa
How I wish mapasi hawa watu wenye wamepewa task ya ku teach wako pia na information kama hiyo.
Sasa kwa information kama hiyo huwezi rip doko wase. Juu wanataka vitu enticing.
Lakini hapana. Unaona Roots, yes, that is the case. Lakini sasa mtu kama mimi nikikuwa able to learn something positive from you, it's easier mimi kukureward.
Hata tuna lunch.
Bana, kwanza umenifunza kwanza kitu umeniambia, aizo usiende hivi. Ukienda hivi ni kungori. Alafu mimi nafika huko naona, by the way, Roots aliniambia nisiende hivyo na imeende. Kwa nini si nini? Kama saa hii ndo na realize kumbe hizo commandments zilikuwa 613. How many pastors wanajua ziko 613 Roots?
Na hata zenye ziko hizo, by the way, mingi tena zimechenchiwa. Zenye tuko nazo 10 bado ziko na utata. Juu Catholic wako na zao 10, then Protestants wako na zao 10.
Pia na zao. Za kuprotest tu.
Sasa kwa hizo tofauti ni kuna moja 4 iko 5 na kuna moja haina number 1.
Oh, so ame interchange tu, interchange.
Kama hiyo keep the Sabbath day holy. Hiyo Catholic wamechange.
Hawana hiyo.
Hiyo wameandika vitu zao. Then kuna okay, so naweza sema vitu zao sababu ni commandments za kwao.
Si ni wanatumia the words yenye na wasutu hao wenyewe.
Ni zao Wenyewe. Alafu sasa na tena kuna hii number 4 inakuanga respect to a mother na nini nini. Ya Catholic ni number 5.
Respect your parents and you will, utaishi mwenyewe.
Then kuna some commandments zenye imegawanywa into two. Ni moja tu lakini kama respect your neighbor's wife, your neighbor's nini nini, yani wameziweka pamoja. Lakini sasa Catholic kuna mahali imeziweka into zinakaa kama mbili. So nitakuja kuchambua.
Yes,
Kuchambua hizi day, hii story ya hizi temple. So ukiangalia zile commandments zenye 10 za seme Protestant hutumia ni tofauti sana zenye Catholic wanatumia.
Wallahi.
Lakini mtoto mwenye ako shule anaweza dhani ni same. Unaweza dhani ni same.
Ni ile tu ata realize wakati ata join religion yake.
Religion nyingine ama wakati wa mtihani ndio kutokea shida. So unapata mwalimu mwenye anawafundisha ni Mcatholic. Na huyu mwalimu anafundisha CRE ni Mcatholic. Anajua vizuri story ya Catholic, 10 Commandments ki Catholic juu amesoma dini.
Dini. So yeye atafunza according to Catholic, nini?
Catholic commandments.
So hiyo CRE atafunza. So majority of the vitu mta realize kwa CRE ni ziko zina lean towards Catholic.
Catholic. Yani hata akipeana example, anapeana example na Catholic. So utapata yeye amekufundisha kwamba respect your parents, hii commandment number 4 ni number 5. Na mwenye anaseti mtihani ni jamaa SDA.
Yeye pia ameweka
Anajua ni number 4.
So ameweka number 4.
Hata marking scheme ameweka number
4.
Sasa wakati mtihani nakuja, mi mwalimu wangu namkumbuka sana, amenifundisha hii. Ameniambia ni the fifth. Sasa mi naweka the fifth, Naanguka.
Unaanguka.
Alafu tukirevise, Mwalimu anasema, huyo huyo mwalimu anasema, "No, even they just confuse the answers." Unaelewa? Yeye anasema wame confuse answer.
the Answers. Ajua na kuconfuse.
Hata yeye mwenyewe anajiconfuse. Hata yeye mwenyewe anajiconfuse. Sababu hizi Kenya anafundisha huyu mtu hii ni ya dini yake, si ya syllabus.
Si syllabus. Ye anafunza according to the way yenye alifunzwa huko kwa kanisa.
Unajua Mika ilinisaidia pia nikiwa premo. Tulikuwa ni Catholic school ndio, lakini sa majority walikuwa Protestants.
Yes, I.
So ikifika nyakati ya kusoma, Friday tulikuwa na PPI na sijui ya Catholic tulikuwa naita nini. So Catholic wanaweka kando, PPI hao wengine wanaweka kando. Huku tulikam kunotice ya kwamba Catholic tunafundishwa different commandments, arrangement ya commandments. Na tukikuja huku Daro, ule mwalimu wetu wa CRE anatuambia the answer ni hii, usiandike ile ya Catholic.
Ya Catholic wacha huko.
Ya Catholic uache huko.
Kwa kanisa.
Answer correct ni hii, na yenyewe ndio kila mtu anafanya nini?
Anapata.
Ana get answer. Sasa Kingman, tuko kwenye Lent.
Man.
Tuko kwenye Lent na pia tunatakia wa ndugu zetu Waislamu Ramadan Karim, mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Waislamu. Ramadan Karim. Yes, I.
Pia saa wanapiga 40, pia watafungua tu same ni Easter.
Na sherehe.
Easter.
Mbaya.
We Easter iko reloaded.
We? Yes, tena Easter yenyewe ndio inakuanga hiyo wanatembeanga na matu inaitwangaje?
Na nini? Na
Peach Day ama inaitwa nini? Wanakuanga na tu nyasi nyasi wakitembea na ama hiyo sijui inakuanga nini.
mashindu. Hiyo matawi. Hiyo sasa Hiyo ni siku ya matawi, hiyo ni last Sunday ndio Easter.
Hiyo na falling under. Inaitwanga sijui iko na jina.
Siku ya matawi.
Sijui peach. Kwa kizungu inaitwa nini?
Ah, nimesahau.
Kuna Hata pia ndakumbuka.
Nimesahau. Unaijua?
Inaitwa nini?
Palm Sunday.
Sunday.
We ni mjanja.
Ni Kimjaluo ni Kimkatoliki kinini?
Catholic. Once a Catholic, always a Catholic.
Always a Catholic. As future game.
Yeah, hawezi jificha. Walisha tucolonize, tuko ndani yao. By the way, hata mimi najuaga stori zao wase juu tuliraisiwa ndani yao. Na sisi ni wale watu tulikuwa curious.
Na hiyo tunajua hiyo ndo zile religion mwanzilishi, zile kanisa, hata si religion, zile kanisa mwanzilishi.
Kuna mtu aliniuliza swali. Why do Catholic don't have crusades? Ushajiuliza hiyo?
But swali ni hii, is crusade biblical?
No, it's not biblical.
Despite Yesu kufanya hivyo ama wale watu wa zamani kufanya hivyo, kuna tu mahali yenye wamesema exclusive lazima ufanye crusade, kwa sababu crusade is another way ya kufikia wasee.
Check it. True.
But kuna tena another way of which unaweza amua ROOTSY utembeleange tu watu.
Yes, I.
Unaamka asubuhi, unaenda mahali kama Indangalasia huko, unaanza kutembelea watu kwa boma one by one. That is also crusading.
Yeah, man.
Ni ile sasa hiyo hausanyi tu watu pahali pamoja.
Juu hii nini, hii story inafaa ibaki na Lent kibao, tutafanya siku ya crusade. And you know that Catholic were the first crusaders?
Ni kwa nini wafanye crusade? Guza tu hapo kabla tu end. Najua maybe time ina tu ni guzi.
Sababu walisha invest, walishamaliza job. Crusade haikuwa inakuja na maspika. Crusade haikuwa inakuja ati watu wanasimama wanasema Bwana asifiwe. Crusade ilikuwa ni massacre ya kwamba watu wa matawa wamekataa Catholic, tunaenda crusade, na wanaenda wana pinch camp yao matawa, munamadwa hefu, the first crusaders Catholics. Mbaya pa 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 mbaya.
Walai. Hiyo inafaa ni research. Au hiyo sikuwa najua.
Hiyo hatari.
So nini ilifanywa wakaacha ama times?
Walisha succeed. Everywhere we are Catholics. We are Catholics now. The aim of crusade ni convert Even now ukisikia ati Pastor Ezekiel ameleta crusade, Pastor Wora ameleta crusade, hajakuja ati kuheal wase, Kuconvert more people.
Ilikuwa ni identity. Ni kuconvert. That is, na by the way, hiyo ndo inakuanga the main aim ya crusade, kwa sababu even prayers na kuengage na Mungu, hiyo inakuwa personal.
Yes, sir.
Hiyo hata ukigeuka kwa ukuta hapo utaongea na Mungu tu.
Uko tu sawa.
Si lazima uende kwa nini, lakini purpose ya crusade ni ku indoctrinate watu na kuleta mafans wa kufollow wewe, either wewe ama kanisa yako.
Ni kuleta mafans wengi. Wakufollow. Sasa ya Catholic juu sasa hamwezi kuja mtupige tu wa force. Sasa mnakaa mna ngoma na watu wa kudance na
Sasa hii bana ni wako na following kubwa,
ile yenye Catholic ilikuwa ina do. My Lord walikuwa wanaweza choma Kakamega yote. Unaona kaka town haka? Nyumba zote zinawashwa moto, wasee wanahangiwa na ulimi. Hii ulimi hii.
Ndio inafungwa nini,
Inapiga msumari ping.
unahangiwa nayo,
Walai. Unahangiwa upside down, alafu moto inawashwa chini ya hiyo cross. Umepigwa kwa cross upside down, kichwa chako imeangalia chini.
so unaanza kuungua na kichwa.
Imagine unaona hiyo moto. Hao bado ni the Crusaders.
Mtu wangu, hiyo hata naenda kuresearch tu saa hii.
We gonna talk of them one day. Jaribu.
We, hiyo nayo ni moto.
Yes, I.
Iko sawa.
Sign off, King.
Iko mambo ni mingi, hata kichwa imechanganyikiwa.
Wale wanakujaga na mabombshell.
We, lakini iko sawa. Mambo ya ROOTSY tu. Huyu ROOTSY, mambo yenye ROOTSY anajua iko kidogo.
Yes.
Hata unajua mimi tumekaa naye almost sasa miezi ngapi, 4.
Yes, I.
Ni kama ndo tunaanza kukaa naye. So information mingi, but I hope wasa wanatumianga hii opportunity mazee kulearn.
Yes, sir. True man.
The way mimi natumianga.
True. Uzuri internet don't forget. Alafu zimeuploadiwa hapo, watoto wetu watazitumia.
Yes I. Yes I.
We don't need to stress these people. Even our sons.
Lakini ni information fiti kwa sababu information kama mimi najua most of the churches za saa hii hamwezi pata.
Na waeze peana.
Yes I.
Juu inawamalizia time and energy.
Na biashara, alafu tena biashara.
Biashara itarudi chini juu kama time yako una waste yote unataka kuchambua kitu yenye msee anajifikiria mara mbili. Unajua unafaa uambie tu mtu Mungu yuko, haulizwangi swali. Bas. Sasa mtu anaogopa, hata sitauliza swali.
Hata wacha nisiulize swali. By the way, unajua kuna watu wanaogopa ati asipofunga ni dhambi anatenda.
Ama ati akimiss day one atakashifu, atakashifu.
Yes. Ametenda dhambi ingine kubwa sana.
Ametendea nani dhambi?
Hiyo ndo swali.
Mwenye alikupea chakula ukule yote
Hakujua nini
alafu tena unasema ati umemtendea dhambi kwa kutokula tu siku moja chakula yake.
chakula yake enye alikupatia
Mamako ameenda kazini, ametafuta, ameleta.
ameleta. Wewe unafika unaruka food. Alafu
Alafu bado useme tu sijisikii kula leo mam, nitakula kesho, iko tu sawa.
kesho.
Lakini sasa wewe mpaka una kashifu, kwa nini nimekula leo?
Wanasema, Na mtu ameenda amehustle amekuletea.
Amehustle amekuletea.
Man.
Mtu amefungulia tu mvua inyeshe,
Then kuna wengine mahali wanalia njaa.
wanalia hiyo food.
It makes sense. But iko sawa.
Yeah man.
Venye Ruth amesema tuko Lent period. Lent period 40 days.
40 days 40 nights. Tumeanza leo.
Imeanza leo. So 40 days. Try as much as possible kujipurify. This is the period ya purification.
Yes I.
Ni kama kujitambua upya.
Yes I. Yes I.
So by the time tunaingia kwa fracas mingi ya katikati ya mwaka tu mwisho wa mwaka,
Tena unaingia na fracas kidogo. Yaani sasa kuna zile heavy loads uko nazo kwa heart, kwa brain.
unazipunguza. Yes I.
Kuna zile vitu zenye wewe umedo zenye kisiri ya watu wajui.
Hata umenifanya mpaka niko naenda kutulia ni reflect. Maybe kuna vitu nafaa ni shed off.
Yes. Yeah man, ni ndio time ya kuzished off.
Yes I.
Juu nature, si ati juu ni Christian ama juu ni Muslim.
Yeah. Hata si about religion.
Si umeona, hapana.
Kufunga ni religion kweli?
Ni wewe personally.
Kufunga si religion. Ni personal.
When it becomes a religion, hiyo ni teamwork.
Yes.
Ni kama saa Harambee Stars wanataka kwenda kucheza kesho na wanasema leo jamaa tu
Ndio huwa sometimes huwa nashangaa. Unaona tunamaliza na sijui kwa nini hatumalizi.
maze.
Tunaanza tena lakini tunamaliza. Ndio kwa maana huwa mimi hushangaa kwa nini pastors huwa, see, I thought pastors huwa wanafaa tu kufunza watu about kufunga. Lakini si kuambia watu tunaanza kufunga kesho.
Kesho haifai kuwa na program.
Yeah.
Inafaa tu yani benefit ya fasting ni kuwe nazo.
Inafaa tu because ni personal. Na kila mtu inafaa ana fast differently.
Yama. Kama ni ya team, tuambiweni sasa hii ni ya team na tuna fast sababu ya kitu fulani. Unaona when a team is playing for a purpose. Like there's a time Kimanzi, Robert Kimanzi ama nani? I think ni Kimanzi alikuwa ni coach wa Harambee. So alikuwa na shida sana na nchi na watu wanampay. The team had to play for him. Yani we are playing for Kimanzi.
Yes I.
Unaona? Aya, kuna time Brazil had to play for Cafu and not Cafu, Rivaldo and Ronaldo. Yani na ndio World Cup Juu ya Rivaldo na Ronaldo.
Hata Ronaldo wa Portugal huyu. So many times Portugal imekufa juu yake.
Yeah man.
So many times Huyu jamani legend huyu tukufe juu yake.
Na bado wanaenda kukufa tu juu yake. Na bado wanaenda kukufa tu juu yake.
So iko sawa. This good information mazee. Hata mimi ni nice. I hope bana watatumia kujinini. Mimi pia ndajaribu kuzuia vitu mingi inafanyanga.
Yeah man. True, true, true.
Nisifanye chini ya maji, kukula kula ovyo ovyo pia nimechulia.
Yes sir.
But most importantly, hii ni information yenye inatuguide kwa life yetu. Tusikuwe mafala tu waku tunaambiwa vitu yenye haiko.
Yeah man. Haiko ama unaambiwa tu ujui kwa nini inafanyika.
Mazee, wewe tuna by the unajua mimi ndo nikatee church. Ndo ni the last time niliacha sasa kwenda church sasa ile properly tu nini ni kwa sababu pastor alikuwa ananiita kunigombanisha juu ya kutofunga. Sitawahi sahau. Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 3 2020.
Mimi kitu naweza funga ni mlango wangu na mimi hufunga vizuri.
Mi pengine macho nikilala.
Saa hizi food mimi hezi make ati nisikue ati less spiritual. Na what I just know ni kuregulate kenye unakula.
Yes, I.
Na nikifast sitaandika billboard ati nimefast.
Cause ni personal.
Ni personal. Hata kuna time hu fast na nacheka tu niko na do, yani jembe sitaki kula leo.
Yes, I. Yes, I.
I get.
Ukweli kabisa.
Sign off.
Iko sawa, sina shukuru. One of the fine days hii yenye Ruth anatupigianga. By the next time tunaongelea mambo ya 10 Commandments. Hiyo commandment.
Si kesho.
Si kesho, sijasema kesho.
Kiza next tuongelea 10 Commandments.
Yes, next.
Yes sir.
I hope mmeenjoy this good information.
Yes sir.
Pastors out there, msipoteze wasee.
Yeah man.
Na pia hao wanaitwa imams.
My moms.
My moms. I hope hizi vitu tunazifata according to the way zilikuwa designed from huko nyuma.
Yes sir. Yeah.
Msitufeed vitu according to your narrative cause unataka ifeve.
Ama ati tuonekane si ni Muslims.
Exactly. Cause hapa unajua uko unajaribu kusaidia mtu personally, si kama church. So iko sawa. Sisi hapa kama Roots na IZO tunashukuru hii information.
Yes sir. True.
Till next time. Ni hata akili imejaa actually.
Yes sir.
So wacha naenda niipunguze polepole.
Blessed. True. Nikupeleke bush.
Yes I.
Wacha tembee.
Hata amemaliza hiyo story. Kata sim, kata sim, kata sim, tuko site.
Cut. Aire.
Yes I.